Sana. Kwanza hongera sana Marioo.
Nashukuru sana.
Ulitegemea hiki ambacho umekipata leo kwenye Simba Day?
Nilitegemea pia sikutegemea kwa sababu mimi sio mashabiki kama ni binadamu kama sisi. Kama wewe ambavyo sometimes unaweza kupiga na hata so kwa sababu na nyimbo nzuri na watu wanatamani kuniona nikiwa shangwe lazima nitakuwa.
Creativity ambayo umeitumia leo ni creativity ambayo obvious walisema umefunika Diamond kwenye Simba Day ambayo imepita. Ndio ilikuwa mipango yako Marioo?
Mimi nilipoalikwa nikasema nataka nifanye kitu fulani sio ndio ninachokifanya. Kwa kusema
Labda idea ya pikipiki nayo alikuja nayo. Huenda hapa
mimi napenda sana gari pikipiki na hata kwenye video yangu ya For You kuna gari lakini nitaka pikipiki. So nazipendaga mimi pikipiki kwa sababu sija kutumia kama nitumia kwenye show.
mapokeo ambayo umepata kwenye nyimbo ya Bia Tamu, labda mapokezi ambayo ulikuwa unategemea yapate kwa mashabiki zako baada ya kuachia ile mapiano ya kwanza kabisa.
Mimi nilikuwa sitaki tena kufanya sound ya Mama Diamond, lakini nazo nyimbo nyingi sana Mama Diamond kwa sababu nafurahi kwamba Mama Amina alikuwa na mafanikio makubwa sana. So nilifanikiwa kujulikana na wasanii wengi wa kutoka hivyo wasanii wa South Africa wakitaka kuangalia kuhusu East Africa wananiangalia mimi na wasanii wengine ambao kwa nimepata opportunity kufanya mambo mengi sana, lakini mara ya mwisho nilikuwa sitaki kufanya na Mama Diamond, na nilipata ile idea ya bia tamu, nikaona kabisa hii ni idea ambayo ukiachia tu leo basi, na kweli imekuwa hivi. So mimi nimefurahi na nashukuru kwa mapokezi ambayo kila siku wadau wangu, mashabiki zangu wamekuwa wakinipa. Asante sana.
Kabla hujamaliza hapo kuhusiana na mapiano, ile clip nadhani anakusema kwa Mama Amina ndio bora zaidi kutokea. Ambavyo ukiangalia na kwa zile ambazo zimetoka kwa nini
Pamoja na kwamba yao imekuwa ndio ngoma ya kwanza ya mapiano, lakini kutoka East Africa ikahit, lakini pia still bado ngoma kubwa sana. Imetoka mapiano nyingi sana, lakini ile bado iko kwenye playlist. Umeshaelewa? DJ akipiga lazima ipige, na comments za wadau, maoni, ideas zilizopungua, huwezi kutegemea kama ni ngoma nzuri. That's why ile number one na rekodi yake nimeiweka na nisema nitaipige. So ni moja kizuri sasa hivi.
Okay, moja ya swali ambalo huwa nakutana nalo hata kwenye comment zako, kwenye picha zako ambazo umezipost, ni kuhusiana na picha ambayo unapiga na Diamond, na most of people wanategemea kuona collab na kutoka na kuimba naye kwa Kimya. Kwa sababu
Mimi naheshimu sana wasanii kwenye game ambao wanafanya vizuri sasa hivi na hata ambao hawafanyi vizuri kwa sababu mimi nimelelewa kwenye maadili fulani ya kuwa na nidhamu, so naheshimu watu wote. Na nafurahi, napenda kuona kaka zangu vitu walivyofanya kama Diamond, kama Alikiba, na wasanii wengine wakubwa, Weusi, unajua. Kwa hiyo mimi naamini kwamba nimekuja kufanya mwendelezo wa muziki mzuri, kwa sababu muziki mzuri upo, sisi tuko nao. Hivyo itabidi ni appreciate kile ambacho wao wanafanya, yaani heshima tu. Kwa hiyo ni heshima. Lakini kuhusu masuala ya kazi, nafikiri kama tutaletea kazi
uwepo wa makundi kimuziki tunaona sasa hivi kuna groups mbalimbali, utasikia timu fulani, timu fulani, na kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wepesi kabisa kuhang na makundi fulani, mfano timu fulani. Mtu akiona labda au hata ukiona picha umepiga na Diamond au ukiona wewe na Diamond, ile kupunguziwa wewe kuona upande wa pili labda ni kuchukia.
binafsi mimi hata mashabiki wanajua kwamba Marioo ndo msanii pekee anaweza kupiga picha na Alikiba, na Tony, na picha na Diamond, na picha na wasanii wote. Kwa sababu mimi sina noma wala sijachagulia upande wowote, kwa sababu mimi mwenyewe naamini nitakuwa na upande na kuna watu wanabidi wachague upande wangu. Ushaelewa? Kwa hiyo kinachokuwepo ni heshima, na heshima kuwepo wa kila mtu na kitu alichokifanya. Lakini mimi sina nidhamu ya kusema eti nikionekana napiga picha na Diamond nisipige na Alikiba. Sidhani kama hiyo iko sawa sana. Kwa hiyo mimi wote ni kaka zangu na waheshimu. Napohitajika na Alikiba labda kama maisha yake, kama nina muda nitakuwepo, ikihitajika na Diamond kama na muda nitakuwepo. Kama sina muda na mshu zangu hivyo, lakini kama mtahitaji nita approach, ikiwezekana it's okay, isipowezekana
Tumeona baadhi ya wasanii wa Marekani wakitangaza madau ambayo wao wanalipwa kwenye show. Mario analipwa pesa kiasi gani au thamani yake ni kiasi gani kila ambapo
Mimi sasa hivi sifanyi show chini ya milioni 20 kwa Tanzania. Kufanya show yangu tangia milioni 20 kwenda mbele. Yaani show ya mwisho ilikuwa. Sasa inabidi mimi msanii mwenye low level sasa hivi nimebaki.
Vinakuja vingi sana, lakini nitamwambia mtu bwana, mimi pesa yangu ni hii. Akisema mimi sehemu yangu ndogo nataka si deserve kuja kwa sababu mashabiki wangu ni wengi.
Unadhani okay.
Na kwa show za nje walikuwa shilingi ngapi?
Kwa sababu za nje nalipa zaidi ya hapo kwa sababu kufanya kazi mpaka kupeleka muziki wako nje ni kitu tofauti kidogo, lakini pia thamani pia zimekuwa tofauti. So nyumbani pesa yangu ndio hiyo kuanzia hapo, lakini tuna pesa zangu nyingine pia.
Sawa.
Yes.
Wasanii wengi sasa hivi kwa ukubwa wa Marioo wanatamani kuona Marioo akiwa anatua kama ambavyo Harmonize, Diamond pia wanafanya.
Yeah, sure, yeah. Yeah.
Tutegemee hilo lini kwa Marioo?
Mimi nafikiri tegemeeni, lakini sana sana mito yangu nitaenda kuheshimu pia na vitu vingine. Kama kuna tour kubwa yoyote msanii